Kristo atukuzwe kanisa.
Unaitwa nani?
Tumaini Kimaro.
Hii Kimaro hii ni Mchaga?
Ndio. Nilikuja hapa nilikuwa naumwa na kazi vile vile nilikuwa sipati. Nimekuja hapa uliniombea, nilikuja kwanza nikaingia ofisini kwako ukanielezea shida yangu, ukaniambia njoo tu haya jioni atakuwa nakufungua. Sasa nilipokuja jioni aliponifungua, shetani akaona nimemzidi, nilipata kazi kwa bosi wa kwanza. Hasa nilipopata ya kwanza pale, shetani akaona kwamba labda amenizuia sipate kazi, nimepata, akaamua kumpa mdogo wangu kichaa. Sasa nikabidi niache kazi nianze kushughulikana na huyu. Nimepambana na huyu hapa, alipopona akapata.
Kichaa kilianzaje?
Baada ya mimi kupata kazi huko nyumbani walibua vikwazo vyao. Huyu hapa akawa anakaribiana nao akawashikia mapanga. Kwa zile hasira
Na ni nani alikuwa anashindana naye?
shangazi yangu na bibi yake.
Huyu jamaa akawa amewashikia panga, akawaambia nitawakata kichwa,
Ndio. Alikuwa anasema mimi ni Freemason. Kwa huyu ndo akaambia atawakatakata. Sasa pale wakaniachia mimi wakarudi kwa huyu. Sasa si mlimuona akiwa anakuja huyu hapa. Alikuwa anajinyea, anajitoka damu puani, usa masikioni. Miezi mitatu alikuwa hajakula.
na anakula mavi,
Anajipaka usipokuwa naye karibu anajipaka, yani anatoa nguo. Wamempeleka kwa miezi mingapi alikaa? Wa 10 mpaka 10 wa kwanza. Ikawa bado ni vile vile, ila na hela ilikuwa imeenda nyingi, milioni kama 2 na laki 3.
waganga wanakula
Akienda huko anamwambia ng'ombe 700,000, ng'ombe 700,000, alafu ya nini mzimu sijui kwa kwenye kisinia laki ngapi.
na mbuzi wana,
Kila baada ya mwezi au miezi miwili mpaka imetimia hiyo, mama akaona hamna hela, akabidi amrudishe nyumbani.
akaanza kufungwa sasa,
Nikamrudisha, wakamrudisha nyumbani. Mimi nilikuwa nasali hapa bado, ukaniambia nikamfuate, na alikuwa hajawahi kulala miezi mitatu wala hakula yani. Kuanzia alali yeye ni kamba tu masaa yote.
halali usingizi miezi 3. Ehe.
Kwa hiyo nikaona kumchukua, unaniambia nikamchukua nikamleta hapa, ilikuwa Jumanne, Jumapili ukaniambia nikae naye hapa ni sikukaa. Nikawa naona ugumu kukesha, labda nikaenda nyumbani. Jumapili sikulala, nikakupigia simu. Nikamwambia nani, nikamwambia nenda naye nyumbani, mrudishe kanisani. Nikamrudisha. Akakaa Jumatano alikuwa upo na Alhamisi tukawa tumemfunga kwenye nguzo kule.
Alikuwa anakula pingu, minyororo,
Mikali, maana yani ukimwachilia hapo hapafai. Sasa amekaa pale sana sana na kukimbia.
anapigana na watu. Wewe mwenyewe umekula ngumi za kutosha.
Ayubu ni mshahidi na beki. Kwa Neema akaomba bana, kuna watu walikuwa wananifuatilia, akamwambia naomba huyu aingie, ndo tukamleta tukiwa tumemfunga ile siku.
Kwa hiyo mheshimiwa, sasa hivi wangapi wanamkumbuka hii kesi?
Amina Baba. Amen.
Jamaa huyu alikuwa anajisaidia, anakula mavi yake mwenyewe, lakini leo mzima kama unavyomuona hapa, yuko sawa.
Amina.
Jamaa yuko vizuri kabisa. Hebu wapungie mikono ima, punga mikono safi kabisa.
Yes. Yes.
Hebu sema amen.
Amen.
Ehe, sasa na wewe mdogo wako sasa amepona, na wewe nini kimetokea sasa? Maana kazi ya kwanza uliipoteza kwa ajili yake.
Alipona huyu hapa. Ndio. Nikapata ya pili. Nimepata ya pili, nimeenda Kongo kama mara mbili, nimerudi. Ambao sema aje nimsalimie, maana kwa nishaenda kupakia tena mzigo wa kuondoka. Nikapigiwa simu hii, Ima amepotea. Kwa hiyo ikabidi safari tena nikaachisha, nikaja hapa. Alipotea Ijumaa sijui asubuhi. Nikawa sijakuona maana nilifika usiku hapa saa 6 na Jumapili nikakuona ofisini, nikakueleza, ukaniambia atapatikana ni mzima usijali. Kwa hiyo alfajiri wewe unaniambia napatikana saa 3 kasoro, nikapigiwa simu ameonekana huko Mbagala huko. Kwa hiyo tukawa tumeenda kumfuata huko.
Amina kubwa sana.
Ulivyofika alikutambua kukutambua?
Alinitambua.
Anasema nimechoka, nataka niende nyumbani, hata nikienda hapo kanisani nawasalimia tu naondoka tena.
Sasa mimi si ndio hicho ninachokwambia. Akili jamaa zimemrudia.
Amina.
Anacheki, niko hapa nalala na amka niko hapa.
Ndio.
Hebu nipite pite nione Dar es Salaam.
Amina. Pigia Yesu makofi mengi.
Jamaa anamtafuta, anasikia yuko wapi? Mbagala.
Mbagala.
Anafika kule wanapiga story vizuri.
Amina.
Azaa bana, mimi pale kanisani nikifika msiniweke kule kama mfungwa, nimeshafunguka.
Amina.
Huru.
Amina kubwa kabisa. Ongeza makofi kwa Bwana.
Na Mbagala natafuta kibarua.
Kabisa. Haleluya.
Sasa akili zikikurudia usitafute kibarua.
Lazima utafute.
Tumaini, unasemaje?
Imekaa vizuri hapo.
Pigia Yesu makofi mengi. Imekaa vizuri.
Sasa huyu nilipompata asubuhi saa 10 hivi nikapigiwa simu na rafiki yangu huko Kimara, akaniambia njoo. Nimeenda nikakuta tena ni mambo ya kazi, ambapo nilikuwa natafuta kazi muda mrefu sipati. Nikamwambia shilingi ngapi unanipa? Akataja hiyo, nikamwambia haifai. Akasema basi kama haifai basi nitafikiria nitaongeza. Nikamwambia sawa. Nimefika hapa jana, nilikuwa nimekaa hapo, kuna huyo bosi wangu Mkongo huyo, kuna mambo nilikuwa nimeongea naye, kwa hiyo akawa amenipigia kupitia video call. Akaniambia nilikuwa nakuja, gari imepata tatizo kidogo, ila nikifika yale mambo yetu yatakaa sawa. Kuna mambo nilikuwa ya kazi nimeongea naye, nayo ni hela nyingi mno.
Ongezea makofi kwa Yesu. Ni upako damu huo.
Kwa hiyo mambo sasa yamekaa vizuri.
Kabisa.
Yesu utamwacha?
Hapana.
Ulikuwa mtambikaji sana we jamani.
Haleluya. Mashetani atakoma huko yaliko.
Ndugu yako kichaa kimepotea, we kazi umepata, na yeye mwenyewe anahangaika kutafuta kibarua.
Mpaka mama niliongea mama, maana walikuwa hawaamini, wakasema hii hajapona. Jana aliongea na mama yake vizuri, kwa baba akasema atakuja hapa mwenyewe, nisimrudishe, atakuja hapa mwenyewe.
Amina, amina, amina. Waje, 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 waje kwa Kuhani Musa.